Naingia bafuni nikapata maji kidogo, ndio nyuki wametoka kwenye mzinga kuja kuchungulia, kumbe kuna bwana alifuga nyuki kwenye mzinga kwenye mwembe ambao uko jirani na dirisha lao.
Lakini sijarudishiwa jibu la kuambiwa kuwa kwamba nyuki zile hazijaondolewa. Na angesema hivyo nyuki hazijaondolewa, ningefanyaje? Ningechukua sheria nyingine.
Hapa ni katika kata ya Sinoni, mtaa wa Engosengiu. Mtaa huu kuna tukio la wananchi kushambuliwa na nyuki, ikiwa basi nyuki hao wamefugwa katika shamba la mzee Limo, lengo likiwa ni kulinda mazao yake. Shambulio hilo limepelekea baadhi ya wananchi kukimbia nyumba zao, ikiwa basi ni kwa ajili ya shambulizi hilo. Tumefika katika eneo hili, lengo likiwa ni wananchi wapaze sauti yao na kupeleka malalamiko yao sehemu husika ili waweze kupata msaada. Mmoja ya mtu unayemtazama ni balozi wa eneo hili akiwa anatueleza vipi amepata taarifa za tukio hilo, lakini pia pamoja na viongozi wa serikali za mitaa wamechukua hatua gani. Balozi, habari za leo?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Farida Rashidi Mundi.
Tukio la wananchi wako kushambuliwa na nyuki umelisikia?
Mimi walinipa taarifa kwamba kuna mzee ameweka mzinga wa nyuki. Ni mjumbe alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mtu ameweka nyuki karibu na makazi yetu, tunashindwa kuishi, nyuki zinang'ata watu, baba Peter ameng'atwa. Basi saa hiyo hiyo sikuchukua muda, niliteremka nikaja nikamfuata mlengwa, tukakaa tena. Mlengwa akaweza kunipa namba zake za simu yeye. Sawa, wakati huo mheshimiwa diwani ana taarifa hiyo, tulimueleza mheshimiwa diwani akasema mwambieni akikataa tuweze kurudi twende tukamfuate. Lakini wananchi baada ya kumpigia yule baba simu, yule baba alirizika na akasema kuwa kwamba nitakuja kutoa Ijumaa. Tukakubaliana sawa, mwenyewe mng'atwaji na nyuki akisikia sawa. Basi tukaachana pale, nikaondoka. Lakini sijarudishiwa jibu la kuambiwa kuwa kwamba nyuki zile hazijaondolewa. Na angesema hivyo nyuki hazijaondolewa, ningefanyaje? Ningechukua sheria nyingine, maana kiongozi tayari diwani alishasema kwamba kama hajaondoa hizo nyuki, naombeni mtuambie, tutachukua sheria juu ya huyu baba. Nikamwambia sawa, basi tukaachana hivyo, lakini mimi sijapata lalamiko lingine tena. Mimi najua nyuki zimetolewa. Na kama nyuki zilikuwa hazijatolewa, hawajanifuata tena kama hivyo walivyonifuata leo kuniambia kuwa kwamba mheshimiwa, zile nyuki hazijafanyaje? Hazijatolewa, alafu waone kama nitaacha kutoa ushirikiano na wao. Unaona? Alafu waone kama sitatoa ushirikiano. Kama waliniita nikiwa niko mjini, nimepanda nimekuja, nimeona hiki ni kitu cha hatari, so vizuri. Sawa. Na kingine, huyu baba wakati tunapiga simu kuna maneno aliongea, anasema kuna bifu. Unaona, wana bifu. Na hivyo bifu yao anasema yule baba amepanda maembe. Maembe angevuna magunia 30, lakini watu wanaiba maembe. Hiyo
Kwamba huyu mzee anakula maembe huyu jamaa.
ndio hivyo sasa.
Mwenye shamba ni nani?
Limo.
Kana kwamba wananchi wanamuibia maembe yake.
Ndio.
Nyie kama serikali sasa mjafika eneo la tukio mkajua labda kama nyuki wameondolewa au bado?
Mimi nilikuwa nataka, kwa sababu wao ndo walinifuata, si ndio? Ina maana mimi nikikufuata si lazima nije nitoe tena niseme jamani, mbona tuliongea siku ile lakini ule mtu hajafanya hivi. Sawa, alafu aone kama sitachukua sheria zingine, ningechukua, maana mimi siwezi kushindwa kwa sababu wananchi walinichagua na hiko walichokifanya hapo si sahihi. Sawa, wao wangenifuata sasa waniambie mama, tulikufuata tukaongea pale, lakini yule baba hajatekeleza. Sawa, alafu wangeona ningefanya nini? Lakini hawajanirudia, wakawa wamenyamaza. Mimi nikajua limeshatolewa, kwa sababu sio ilikuwa ni ugomvi. Ingekuwa ni ugomvi labda watu wamepigana hujawasuluhisha, ingekuwa ndio sawa. Lakini kwa kuwa ni kitu watu walikuja wakasema na ni kitu mimi mwenyewe nimekiona, kweli amefunga kwenye mlango wa huyu baba na si sahihi, na huyu mwembe huko ni mdogo kama huu na amefungia chini.
Sawa, yule baba tuliongea naye mwenyewe na akisikia kwa masikio yake. Na ningekuwa niko peke yangu angesema ni uongo. Wangesema labda huu mama amepewa rushwa au amefanya, maana ndo zao watu wa mtaani. Kumbe wala hata. Nimeongea naye na akasema kabisa, jamani Ijumaa natoa. Nikamwambia sawa, kama unatoa Ijumaa basi itolewe, usilete nani. Tena akaniambia atakuja kufunga kwenye ule mnani pale. Ule mnani mpera pale.
Ijumaa ya leo, Ijumaa ya wiki iliyopita.
Ijumaa ya wiki iliyopita.
Mpaka sasa hivi shambulizi lililofanywa na nyuki limeleta madhara gani kwa wananchi wako?
Mimi sija, maana sasa utangia siku ile alipokuwa maumwa ndio siku ile nilofika pale. Hawajaniambia tena kama zile nyuki hazijatoona zimeleta shida. Sawa, wangesema namna hiyo sheria tungechukua. Kwani yeye ni elimu ni nani? Tushindwe kuchukua sheria. Sisi tulimuomba atoe zile nyuki akasema natoa. Hivi mtu akishakiri kwamba nimekosa, unaweza kumchukulia majukumu ya kuanza kumfunga? Si hapana. Tayari ameshaona kosa lake ni nini. Kwa hiyo unatulia atakeleza kile kitu.
Kuna baadhi ya wananchi nimesikia wamehama eneo hili kwa ajili tu ya vurugu hizo za nyuki. Hili swala la ukweli gani?
Mimi sijali, hawajaniambia. Siwezi nikasema kitu cha uongo, mimi siko kwa ushabiki. Hapana. Na siko kwa upambe. Hapana, nafuata ile haki. Kama kuna mtu amehama hayuko, si wangekuja wakanifuata. Hizi nyuki zimemfukuza mtu fulani. Hawajaja. Hawajasema. Kwa hiyo wanachukua uamuzi wao wanayeweza wao. Dharau ziko pia hapo ndani yake.
Aliyeshambuliwa na nyuki alipata madhara gani?
Mimi sijaona madhara yote. Simama.
Okay, balozi, kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mshajua kuwa Mzee Limo hajaweza kutoa mizinga ile yenye nyuki wale. Vipi sasa, mnachukua hatua gani?
Tunachukua hatua kuanzia leo hii. Tutamtafuta mzee Limo. Atashuka na anakuja kutoa leo usiku. Kama hajaja kutoa kesho asubuhi tunaenda kumshika na maaskari.
Mzee Peter ni mzee ambaye pia mzinga wa nyuki wale upo jirani kabisa na dirisha lake, na tupo naye hapa, lakini pia ni muhanga, ni moja ya mtu ambaye alishambuliwa na nyuki hao. Kama kwenye skrini yako unavyoona, mzinga wa nyuki uko dirishani kwake kabisa. Mzee Peter, habari?
Ni njema bwana.
Wewe ni moja ya mtu ambaye ulishambuliwa na wale nyuki. Ili tukio unaliongeleaje?
Ni kweli, ni kweli. Ilikuwa nakumbuka kama tarehe 19 hivi. Huwa sizoeaji kukaa nyumbani sana, naenda kwenye harakati zangu. Lakini siku hiyo harakati zilisha mapema sana, nikarudi mida ya saa saba, saa saba hivi. Ndio naingia bafuni nikapata maji kidogo. Ndio nyuki wametoka kwenye mzinga kuja kuchungulia, kumbe kuna bwana alifuga nyuki kwenye mzinga, kwenye mwembe ambao uko jirani na dirisha langu. Sasa kuangalia, nyuki wananishambulia, nikakimbia zangu. Sikuweza kuoga tena. Hata taulo nimeacha bafuni yani siku hiyo. Nikimbia ndani, ajifutafuta, nikawahi, nikasubiri subiri, amekuja mjumbe wa shina, nikamueleza, bwana, kuna bwana amefuga nyuki hapa. Sasa nyuki wanaleta matatizo. Leo hapa ndio nimeona hapa nimeshadungwa na nyuki, akacheki kweli akakuta nimedungwa. Akamwambia sasa tufanyeje? Akamwambia mueleze bwana. Nikampigia bwana simu, bwana, hao nyuki uliweka kwenye dirisha langu hapa unaletea shida. Akanambia wewe vipi? Nyuki hawezi kung'ata mtu bwana akiwa nyumbani kwake. Nikamwambia basi kama ni hivyo mimi siwezi kuongea naye. Nikaenda kumweleza huyo mjumbe. Mjumbe akampigia simu akamwambia, bwana, toa hao nyuki hapa kwa sababu wanaleta madhara. Hata watoto wenyewe wanaogopa kuingia hata hapa huku nje. Mzee akasema nitakuja kutoa. Haija kutoa. Mjumbe ndo kaenda kumwambia, kumueleza muamini msaidizi wa balozi ambaye ndio Mama Mbuke huyo hapa. Alimueleza na yeye alitoa taarifa kunakohusika. Huyo bwana aliongea na mhusika mwenyewe mzee Limo. Akamwambia bwana, hawa nyuki hawa wanaleta madhara, njoo watoe. Siku hiyo, kwa sababu kimsingi wale nyuki usiku huwa hawana usumbufu sana. Lakini mchana jua linapowaka hivi unaona wanavyokuwa ni kama yani kama ndege wasio na abiria. Sasa wakati mama anamwambia njoo toa hao nyuki leo leo kwa sababu hii ni dharura. Wameshaleta madhara, njoo watoe. Akasema nakuja kuwatoa. Hakuweza kuwatoa. Akasema angalau mimi niko mbali nitawatoa Ijumaa. Hiyo Ijumaa hakuja. Sasa watu hatukagi huku nyumbani tu tukisubiri kwamba atakuja kutoa mzinga au nini. Nikuja kuangalia tena kesho yake hawajaja kutoa. Nikampigia mjumbe, mjumbe kaniambia mimi mwenyewe hapa sithubutu kukaa huko nyumbani mchana kwa sababu nyuki wananisumbua. Niko kwenye mshimshila, ngoja nitawaambia kuna waandishi wa habari, nitawaambia waje waangalie kama kweli hawajatoa. Watatupa ushauri tufanye nini, si ndio? Na mimi kama amempigia au la, mimi silo sijui. Lakini hiyo Ijumaa ishapita na nyuki wako pale pale. Mimi nilichofanya Nilijaribu kumtafuta mimi, nafuata hatua ile ile ya mwanzo ulianza nayo kwa mjumbe. Mjumbe, wale nyuki bado hawajatolewa. Kaambia mbona sana mimi namtafuta tena huyu na mbunge simpati. Yeye ngoja niangalie tena utaratibu mwingine. Akaniambia ngoja nitatuma watu waje waangalie tena kama ni vipi, watafute utaratibu mwingine wa kufanya haraka, kwa sababu kama ni leo ni leo. Akisema ni kesho, maana yake ni kwa nini aache mpaka kesho, kwamba leo watu waadhurike kwanza leo ili tuwapeleke hospitali, alafu kesho ndio aje atoe. Kwa nini situmike dharura hiyo? Akatolewa tu njia yote ya kuwatoa, alafu mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo hapo ndio nilipofika. Hapa ndio unaona kwamba labda muangalie tu nini ninachokifanya ili hao nyuki waondolewe tu. Yaani wakiondolewa mimi sina shughuli na wewe mwana. Kwa swala la bifu analozungumzia mama, mimi sitaki kujua kama kuna bifu lolote na mtu, kwa sababu bifu halina uhusiano na nyuki wa kulinda maembe. Unajua maembe ni matamu jamani.
Kulikuwa kuna tetesi kuwa mazao yake yanaibiwa.
Okay, nashukuru sana kwa vile na wewe bahati nzuri umeliona. Umeona ile miti ya maembe. Ule mti wa mwembe aliweka mzinga, kwa sasa hivi hauna maembe. Kama kweli ameweka mzinga kwa lengo kwamba maembe yalikuwa yanaibiwa, ina maana yakishaibiwa angeondoa basi mzinga akauhifadhi, tukishakuwa na maembe aje aweke ili tuhakikishe kwamba wale nyuki wanaendelea kulinda maembe. Ila kwanza kulinda maembe kwa nyuki nafikiri kumevuka mipaka. Kwa sababu wale nyuki hawawezi kusimama tu kwenye mzinga wa nyuki wakisubiri kwamba wanalinda maembe. Wao wanazunguka kutafuta mtu yeyote anayekula maembe na asiyekula maembe. Hata yeye mwenyewe akija kizembezembe na wenyewe wanamdunga. Sasa mimi nafikiri utaratibu wa kulinda maembe kwa kutumia mizinga ya nyuki, huwa nafikiri labda anatakiwa kidogo mwelimishe kidogo jinsi ya kutumia hao nyuki kwa ajili ya ulinzi wa matunda, maembe, machungwa na kadhalika.
Bifu analoliongelea kati yako na yeye lina ukweli gani na chanzo chake ni nini?
Well, mimi sijajua kama kuna beef mimi na yeye, unless kama angekutwa yeye aeleze beef. Lakini mimi sina beef na yeye. Kwanza mimi of course tumefanya kazi na yeye kwa muda mrefu sana tu. Hilo shamba lake hilo mimi nilikuwa kiangazi ni changu, jua ni langu. Sasa sina beef na yeye. Sina beef na yeye. Hilo swala la beef halipo. Yeye ni wasiwasi wake wa beef, sitaki kujua. Na sidhani kama kufuga nyuki kuna bifu. Halina uhusiano gani kwa mfano?
Una ujumbe gani sasa kwa serikali ili pengine labda hali ya hewa ikae vizuri, muendelee na majukumu yenu ya kila siku?
Asante. Mimi na ujumbe kwa serikali ni kwamba waangalie watu wa namna hiyo, wa mfugaji wa nyuki au watu wengine, sio huyu mmoja. Kuna watu wengine wanafanya namna hiyo kwa kufikiri kwamba wanaleta maendeleo, kumbe wanarudisha maendeleo nyuma. Au kama kuna wakereketwa sana kufanya jambo, basi serikali ijitahidi kuwaelimisha. Kwa mfano mtu kama huyu angepelekwa Katavi, nafikiri kwa mzee wetu alikuwa waziri fulani hivi, alikuwa Mizengo Pinda. Kule wanafuga nyuki na unaelimishwa mahali pa kufuga nyuki na eneo liwe kubwa na usidisturb watu wengine. Sisi tumekuja nyumba vya kupanga, tumekuja kujenga nyumba zetu, alafu tunakuja kufuga nyuki hapa. Haifai. Watu wa namna hiyo waelimishwe ili waache vitu kama hivyo. Asante.